Na mtazamaji, katika juhudi za kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwenye kaunti ya Samburu, serikali ya kaunti hiyo imegawa ngamia 700 kwa thamani ya shilingi milioni 48 kwa wakazi wa eneo hilo la Samburu Mashariki. Waziri wa Kilimo na Ufugaji katika kaunti hiyo, Benedet Lentumunai, amesema ngamia hao wanagawiwa wakazi chini ya mpango wa kuimarisha akiba ya chakula katika kaunti hiyo.
Lentumunai amehimiza serikali kujenga viwanda vya kuhifadhia maziwa ya ngamia katika maeneo mbalimbali baada ya kusambazwa kwa ngamia zaidi katika eneo hilo.
Watu watasaidika sana, na tunawahofia kwamba watapata maziwa kila wakati. Wakiweka mzuri, kuchunga sio kuuza, hii ngamia itakuja kusaidia Wasamburu sana. Na tunawaambia hawa wachunge kwa sababu ni mnyama mmoja ambaye iko na faida sana.
Hata hivyo, wajane na wafugaji walio na ngamia wachache ndio watalengwa zaidi kwenye mpango huo.
Ngamia haikuangi shida sana ikikuwa wakati wa jilali, bado chakula itapatikana. Ngamia sio mnyama ambaye anatafuta maji kila wakati. Maji ikipata mara moja kwa mwezi, hiyo inatosha. Wale widows tunasema, wale wajane, wale watu hawana wanyama sana, ndio sana sana tunajaribu kuinua hali yao, hata wao nao wapate chakula katika jamii.
Wale wanaonufaika na mpango huo wameshauriwa kutouza ngamia hao.
Wasiuze ngamia kwa sababu ndio inatusaidia saa hizi sana sana wakati ya kiangazi ndio inatusaidia sana, kwa sababu mambo ya ng'ombe kukimbizana naye mara inaenda mahali ingine inakosa nyasi, lakini ngamia hata tukikaa hapa mahali hata hakuna nyasi ndio pia ina survive, na ndio tunasema asanti, tusiuze ndio iweze kutusaidia baadaye.
Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.